Ujumbe alioandika mama mzazi wa Official Zuchu, msanii kutokea katika lebo ya WCB, Bi Khadija Omar Kopa, ni kama umewaacha watu kwenye maswali mengi sana, kila mtu akijaribu kutengeneza tafsiri yake kwenye huu ujumbe ambao umeandikwa na Bibi Khadija Omar Kopa. Sasa tunafahamu hapa katikati kulikuwa kuna sintofahamu ya maneno mengi sana, rumors zikiwa zinaendelea mitandaoni juu ya Zuchu kudaiwa ama kusemekana kutoka kimapenzi na bosi wake Diamond Platnumz, huku wengine wakisema kwamba hii inaenda mpaka kuwa ndoa na vitu kama hivyo. Maneno yakawa ni mengi sana, ingawa baadaye tukaona watu wa karibu na familia hii ya WCB wakiwa wanajaribu kukanusha kanusha na vitu kama hivyo. Sasa ujumbe huu ambao ameuandika Khadija Kopa kuelekea kwa mwanae ni kama umewaacha watu katikati, wengine wakisema mbona inaweza ikawa kama ni ndoa kweli hivi, juu ya kile ambacho amekiandika Bi Khadija Omar Kopa. Ameanza kwa kuandika baada ya kuposti picha ya binti yake na kuandika, Zuhura mwanangu, nimekulea kwenye maadili na najua wewe ni binti mwenye maamuzi sahihi, na mimi kama mama yako niseme sina budi kukusapoti. Tarehe 14 inaenda kuwa siku yako kubwa, hakuna mwanamke asiye na ndoto hii. Mwenyezi Mungu akakusimamie na jua hutoniangusha. Siku hii isiwe tu siku yako kubwa duniani, basi pia ikawe ndio mwanzo wa maisha mapya yenye furaha. Mwenyezi Mungu akulinde kiziwanda changu. Amin. Alafu kwenye ujumbe huu ambao ameuandika mama mzazi wa Zuchu, Zuchu mwenyewe akaja ka comment na kuandika amin amin, asante mama yangu. Lakini kitu ambacho kimewafanya watu sasa wajiulize na kuanza kutengeneza tafsiri zao ni kwamba hii tarehe 14 ambayo imetajwa hapo na Bi Khadija Kopa ni kwamba ni siku tunafahamu ya wapendanao, yani Valentine Day. Kwa hiyo watu wanaanza kusema huenda Zuchu akawa anaolewa siku ya Valentine ama kuna namna kama hiyo. Yani ukisikiliza huu ujumbe ambao ameuandika ni tayari kama kuna jambo fulani kubwa sana, huku akiwa anamtakia heri kwenye maisha yake na ikawe mwanzo mpya kabisa, kwa sababu ni maamuzi labda ambayo ameyafanya Zuchu yeye mwenyewe na mama ameamua kumsapoti mwanae na vitu kama hivyo. Hebu drop your comment na uniambie kama hata wewe pia unahisi kuna ndoa hapa ambayo inakuja ama inakuja kitu gani, kwa sababu ndio maneno ambayo yanaongeleka sasa hivi mtandaoni baada ya Bi Khadija Kopa naye kuandika huu ujumbe ambao kidogo umewacha watu kwenye maswali. Mimi naitwa Merado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.